Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Mume ni provider. Mume ni mtoaji. Mume ndiyo mwenye kutoa shekeli. Mwanzo 2:15. Mwanzo 2:15, Mungu alitoa majukumu mawili makubwa kwa mwanaume. Na haya majukumu aliyatoa kabla hajamuumba Eva. Kwa hiyo yanamhusu straight mwanaume. 15, Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Jukumu la kwanza la mwanaume ni kulima. Jukumu la kwanza la mwanaume ni kufanya kazi. Na jukumu la pili la mwanaume ni kutunza. Ailime na kuitunza. Jembe alikabidhiwa mwanaume. Kutunza alikabidhiwa mwanaume. Kwa hiyo baba, rudi kwenye majukumu yako. Mtunze mkeo, tunza watoto. Mwanamke anayejitunza kuna vitu vingi anapoteza. Mwanamke anayetunza familia kuna vitu vingi vinamjeruhi moyo. Nilikuwa nazungumzia ile jambo la tatu, hisia zake haziwezi kuwa normal kwa sababu amechomekwa kufanya kitu ambacho hakupaswa kufanya. Kwa hiyo kuna furaha ya ndani ambayo hatakuwa anaisikia. Sasa mwanamke anapenda aone hiki kitenge ninunuliwa na mume wangu, hii gauni ninunuliwa na mume wangu, hiki kiatu ninunuliwa na mume wangu, hii simu ninunuliwa na mume wangu. Mwanamke akiangalia listi ya vitu vyote alivyonavyo, hakuna hata kimoja cha mume wake. Hata kimoja. Gauni hajanunua mume. Rasta aliyoweka kichwani sio ya mume. Mpaka pete anaenda anajinunulia na anajivalisha mwenyewe. Mwanaume hajafanya kitu. Jukumu la mwanaume ni kufanya kazi na kutunza familia. Na familia inaanzia kwa mke, kumtunza mkeo. Wako wanaume ambao naambiwa habari zao, wenyewe hawatunzi mke ila wanatunza watoto. Wako wanaopenda watoto, yani kwa watoto anawapenda watoto ila sio mamao. Sasa unawapendaje watoto bila mama yao? Walikaa wapi? Miezi 9 walikuwa wapi? Walikuwa kwenye tumbo la nani? Mbebaji umpende. Ndio maana wanasema Waswahili, ukipenda kiatu cha baniani ufanyaje? Mpende na baniani mwenyewe. So unapenda kiatu chake tu, lakini baniani mwenyewe umpendi. Penda mke wako, penda na watoto. Kwa hiyo jukumu la mume ni kufanya kazi kwa bidii. Mume hatakiwi kuwa mvivu mvivu, kila siku shinda tu kwenye TV. Wako wanaume pia wanazunguka zunguka kila siku, yuko busy, anaondoka asubuhi anarudi jioni, lakini nothing. Anaenda pale, anaenda pale, anaenda pale, afanyi kazi, ni kuzunguka kwenye vijiwe vya marafiki na nini. Mume hatakiwi kuelekeza majukumu yake kifedha kwa mkewe au wazazi wa ndugu zake. Mume hatakiwi kuwa na maisha ya kuombaomba bila kufanya kazi. Fanya kazi kwa bidii. Usiwe mtu wa kuombaomba kila siku ni kupiga mizinga, alafu wewe ni mume wa mtu. Mume hatakiwi kuwa Mission Town. Mume anatakiwa atunze familia yake, kuhakikisha mke wake amekula vizuri, kuhakikisha mke wako amependeza, kuhakikisha mke wako anaendelea vizuri kielimu. Usiridhike tu wewe tu umeishia form 6, mkeo la 7. Wewe umeishia si form gani? Mkeo hajasoma hata kusoma na hata kuandika tu jina lake hajui. Alafu wewe umelizika. Muendeleze. Lakini sio kumuendeleza tu. Shughulika na mahitaji ya kifamilia. Kuhakikisha kwamba watoto wako wanakula vizuri, au ni watoto wako.
Wanalala vizuri, mahitaji ya familia yapo. Nilikuwa nafanya utafiti nikagundua kuna wanaume wazuri wanaendesha magari makubwa, lakini nyumbani mwiko anaosongea ugali mkewe utakimbia. Mwiko wa kusongea ugali. Nje amepaki usafiri mzuri. Jiko linalotumika pale la mkaa limeungwa ungwa na mawaya waya na mavyuma vyuma ndio yameshikiliwa, lakini nje kuna gari zuri limepaki pale. Kuna gari zuri ndani hakuna masufuria. Kuna nyumba hazina vijiko. Kuna nyumba hazina vyombo. Sasa mama atatoa wapi hela afanye kazi? Kila kitu anategemea kwa mume. Na mume ashughuliki, hana bajeti ya kumsupport mke wake, hana bajeti ya kusema nini. Yeye anaangalia vitu tu vikubwa vikubwa vinavyohusu gari limeoshwa, limefanya nini, badilisha kapeti, badilisha taa, weka nini, weka redio, nini. Lakini kuna vitu vidogo vidogo vya ndani ambavyo mume pia anapaswa achungulie. Kwamba unaweza usivione. Basi amua kwamba katika wiki hii hebu hii hela hii namtenga. Fanyia, usimpangie, mwambie hii ya matumizi yako, fanyia matumizi yako. Ili na yeye ajipange kwamba aha, kuna kanguo fulani nilikuwa nakatamani, ngoja nikakapitie kale. Anaenda kwa bajeti yake. Mwanamke anasikia fahari anapokuwa amevaa kitu kilicholetwa na mumewe, sio alichojinunulia, alichonunuliwa. Kiatu alichonunua mume kina thamani kuliko alichojinunulia mke. Kwa hiyo wajali watoto, hakikisha wanavaa vizuri watoto wako, hakikisha unawanunulia viatu vya saizi vyao, sio oversize. Usiwanunulie watoto viatu yetu, unajua sasa ana kila siku tunanunua, wakuwe navyo. Unakuta watoto wanaweka makaratasi mbele, anachomeka socks mbele, watoto wanatembea kama vile wako kwenye gwaride, kumbe ni miguu, kiatu likubwa. Hiyo ni laana kwa mzazi, ni laana kwa mume. Hakikisha watoto wako unawanunulia nguo, unawanunulia mavazi, hakikisha unawasomesha watoto wako na kuwaendeleza, kwa sababu kuna siku utatamani warudi wakupende, hawatakupenda. Hawatakupenda. Baba, watoto wanaamini sana baba. Na baba akifanya kitu kizuri, watoto watakuwa wazuri sana. Watakuwa very smart, kwa sababu mtoto anaamini baba kuliko mtu mwingine yeyote. Kuna wakati mke wangu akinunua vitu, akija nyumbani kabla ya kuvishusha ananiita, bwana njoo kwanza, njoo kwanza. Nani, kuna nani nyuma kule, chukua wapelekee watoto. Ili nikitokea mbele na yale mamifuko, watoto wasema wow, baba kaleta. Baba umetuletea zawadi, kumbe mimi hata mle ndani sijui ni nini kimo mule. Nimeleta, baba ameleta. Ina nguvu kubwa sana kwa watoto wanapoona baba ameleta. Sio kila siku mama wanamuona. Gesi ikiisha ni mama ananunua, unga ukiisha ni mama ananunua, sukari imeisha ni mama ananunua, tunadaiwa ada za shule ni mama ndio anaenda kulipa, sijui kinatakiwa nini ni mama ndio analipa, baba ameishiwa vocha ni mama ndio ananunua, kila kitu ni mama. Mpaka mtoto mmoja akamuuliza baba yake, baba, hivi mwanaume imara, mwanaume mzuri, mwanaume wa nguvu ana sifa gani? Baba akasema anatakiwa atunze familia, ajali watoto, awe na upendo kwa mkewe, awe ananunua mahitaji ya familia. Yule mtoto akasema, aha, basi na mimi baba nikija kuwa mkubwa nataka niwe mwanaume kama mama. Sasa nataka niwe mwanaume kama mama. Kwa sababu anasema kama hizo ndo sifa za mwanaume, hizo zote nimeziona wapi? Kwa mama, sio kwa baba. Watoto wanashika sana baba anacho. Kwa hiyo baba akifanya kitu chochote kizuri, kitawajenga watoto, kitawaimarisha watoto mpaka watakapokuja kuwa watu wazima. Watakuwa very smart kwenye familia zao, very smart kazini, very smart kule shuleni, kwa sababu ya foundation ambayo baba alikuwa ameiweka kwa kuwaonyesha msingi watoto kujitegemea, kujitunza, kutunza na wengine na kadhalika. Kwa hiyo gharimia, usiogope kusomesha, wasomeshe, kwa sababu kuna siku utatamani utumie elimu yao.
Na wakati huo kama ulikuwa hujawekeza huku chini, utaweza kuwaona kabisa. Kwa hiyo wewe mume ni msingi. Nataka ufahamu hilo kwamba ni msingi unaotegemewa. Amen. Namalizia la mwisho la wamama. Mke ni msimamizi mkuu wa mambo yanayomhusu mume. Wewe kama mke, wewe ndio msimamizi mkuu. Jukumu lako la kwanza ni la mume wako, sio watoto. Mume. Mavazi ya mumeo. Mumeo anavaa nini? Nguo zake ziko wapi? Mtu wa kwanza kujua nguo za mume wake zilipo ni mume, sio house girl. Lakini wamama wengi hamjui nguo zote za waume zenu zinafuliwa na house girl, zinanyoshwa na house girl, zinawekwa na house girl. Baba akitaka nguo yoyote ile, anayeweza kujua iko wapi ni house girl. Chakula cha mume kinapaswa kipikwe na mama. Lakini leo hii wamama hawaingii jikoni kabisa na hawakumbuki mara ya mwisho waliingia jikoni lini, kwa sababu kuna wafanyakazi wa ndani. Huduma za ndoa, wanawake wengi wamekuwa wavivu. Bwana nimechoka mimi, bwana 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 bwana, sababu nyingi. Huduma hizo zinachukuliwa sasa na wadada wa kazi, kwa sababu mama majukumu yake ameshindwa, kila kitu anamwachia house girl. Ndo anayejua nguo ziko wapi, nguo safi, nguo safi, nguo chafu ziko wapi. Ndo anayejua chakula gani baba anapenda, chakula gani baba hapendi. Ndo anayepeleka maji ya kuoga bafuni. Ndo anayempelekea taulo kama amesahau taulo. Ndo anayempelekea sabuni kama amesahau sabuni. Mama yeye anatuma, wewe nani Stella, mpelekee babako sabuni. Baba kasahau sabuni, mpelekee bafuni kule. Akizoea kumpelekea sabuni, kuna siku atamuomba amsugue magamba. Bwana njoo nisugue mgongo mara moja bwana, kidogo tu mgongo hapa siwezi, mkono haufiki, mkono haufiki. Na mama yako yuko mbali, hebu nisugue mara moja. Atasugua mgongo. Kwa hiyo mama, fanya majukumu yako vizuri.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.